La mauti. Dhambi ni lango la mabaya. Unapokuwa hujazaliwa kwa Roho, maana yake Kristo hajaumbika ndani yako, unatembea kwenye dhambi, na unapotembea kwenye dhambi unafungulia lango la mauti. Biblia inasema Warumi 6:23, maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Siku moja ninafundisha semina mahala fulani, nikaletewa mtoto. Alikuwa mtoto hapa, alikuwa dada mmoja hivi, hakuwa mtoto, alikuwa dada mmoja mwenye umri kama miaka 12. Wakaniletea yule mtoto, yule binti ni mgonjwa na ugonjwa wake hauelewekaki. Bwana asifiwe. Wakati nataka kumgusa nimwombee, Roho Mtakatifu akaniambia mwite mama yake aje. Nikamwita mama yake, nikamwambia mama, sogea, huyu mtoto ana shida gani? Shida yake ndio hii, yani ana ugonjwa usiokuwa haujulikanaki. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akaninong'oneza, akaniambia huyu alifanya dhambi wakati amebeba mimba ya huyu mtoto, akatenda dhambi ya kumsaliti mume wake, akatembea na mwanamume mwingine, na ile dhambi ndiyo imefungulia hili lango la mapigo juu ya huyu mtoto. Maana yule bwana kwao wana lango la namna hiyo, wanateswa na hicho kitu. Nikatambua dhambi ni lango la mauti, dhambi ni lango la hasara. Hata kama ulikuwa na biashara, ukitenda dhambi ya uzinzi unafungulia mlango wa hasara kwenye biashara yako. Badala ya kuongezeka unaanza kupungua mpaka kufilisika. Kwa nini? Umefungulia lango la hasara. Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa ni binti unakaribia kuolewa na Mungu aliwahi kukwambia kwenye maisha yako, mwanangu, lazima utafunga ndoa. Ukitenda dhambi ya uasherati unaufunga mlango wa mema, unafungulia lango la mabaya. Ndivyo ilivyo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Si kila ugonjwa unaouona kwa mtu umekaa. Kuna wengine sio ugonjwa, ni lango la mauti limekaa, na lilisababishwa na dhambi. Dhambi ndio inafungulia malango kama hayo. Bwana tusaidie sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unanipata vizuri mwana wa Mungu? Unanipata vizuri mwana wa Mungu? Kuna magonjwa mengine yamekuja kwa njia ya kulogwa. Sikatai, kwa sababu ya wivu wa watu. Na ndio maana magonjwa yaliyokuja kwa njia ya kulogwa, pasta akiweka tu mkono hivi, maana kuna neno linasema utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu haitakukaribia wewe. Mchungaji akiweka tu mkono, magonjwa ya kulogwa yanakimbia ghafla. Lakini magonjwa yanayotokana na dhambi huwa hayatoki. Dawa yake ni kukamatana. Kama ni wazazi mnauguza mtoto, dawa yake ni kushikamana. Mwendee Bwana wa toba, mwambie Mungu, tulikosa, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu tulitenda dhambi, na leo tumekuja mbele zako, tunatubu leo ili mtoto asalimike, na mtaona ugonjwa unaondoka wenyewe. Wana wa Mungu, mnaweza mkatembea mpaka hata India, ugonjwa hautoki kwa sababu una mlango.
Kuna lango halijafungwa kwa toba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Kimbia haraka haraka pita. Sijajua nafika huko kwa sababu gani. Wacha nifanye zigizaga tu kama Mungu, kama Roho Mtakatifu anavyotaka.
Zaburi 103:3 nasema, akusamee maovu yako yote,
Ehe. Akusamee maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya na magonjwa yako yote. Magonjwa yanayokuja kwa njia ya dhambi ni mpaka dawa yake ni toba. Sema dawa ya magonjwa yanayokuja kwa dhambi ni toba. Alielewa mwana wa Mungu? Unanipata mwana wa Mungu? Unanipata mwana wa Mungu? Unapotenda dhambi ya namna yoyote, unafungulia lango la mashambulizi. Adui zako watakuataki, watakushambulia usiku, watakushambulia mchana, watakushambulia asubuhi, watakushambulia alasiri, watakushambulia asubuhi, watakushambulia jioni. Kwa sababu gani? Umetenda dhambi, umefungulia mlango. Mwambie jirani yako, madhara ya dhambi yanakuja kwa sababu ya kutokuzaliwa kwa mara ya pili. Yanakuja kwa sababu Kristo hajaumbika ndani. Sikiliza, nataka nikufundishe.